Nikiwa kule kwa wazee kwenye kigoda kwa kina Mzee Kea, nimesomewa risala. Wako watumishi mapungufu, lakini bahati nzuri sasa kile kituo kinatoka kwenye dispensary na kuwa kituo cha afya, na kama ni kituo cha afya, kanuni zinaelekeza kwamba lazima kiongozwe na daktari. Kwa hiyo niwape neno la faraja kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi italeta madaktari, italeta wahudumu wenye sifa ili kuweza kutumika kwenye kituo hicho. Lakini niombe jambo kwamba sisi wananchi ndiyo wa kwanza wenyeji wa hawa watumishi. Zimetokea sehemu mbalimbali, wanakuja watumishi wanakimbia kwa sababu hawapewi ushirikiano mzuri. Ninaamini kwa tabia ya Wakwaya, kwa tabia ya Warukuba na kwa tabia ya wananchi wanaokaa hapa, hayuko mtumishi awe daktari awe nesi awe mtu wa maabara atakayekuja hapa na kukimbia kwa sababu ameturutungwa. Ninyi Wakwaya, ninyi Warukuba, hatuna hizo tabia za ulozi ulozi na uchawi uchawi. Kwa hiyo mtawapokea na kuishi nao vizuri. Nimekuja na timu ya serikali, nimekuja na mkuu wa wilaya ana wataalamu wake. Sasa nataka ni kwanza nisikilize kero mbili tatu kama zipo, na tuzitolee majawabu hapa hapa, alafu mengine nitaendelea nayo. Hayo ya mikopo, hayo ya baba lao na hizi habari za ambulance. Baada ya kuzungumzia habari ya ambulance, ambulance ni chombo kinachokimbia kwa haraka. Kama alivyosema mwenyekiti wa wazazi mkoa, hatuwezi tukawa na gari hapa. Hapa tunatakiwa tuwe na fiber boat au boti nyingine yoyote itakayokuwa imetengenezwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa na kuwakimbiza. Nilikuwa baada ya kulisema hilo nikawa nampigia waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, yawezekana labda yuko kwenye kikao na atanipigia. Nilikuwa nataka kumpata kumweleza kwamba wananchi wa kisiwa cha Rukuba tayari Mheshimiwa Rais kaisha wapatia pesa, lakini wana changamoto ya ambulance kwa sababu siku ikitokea kuna dharura watashindwa kukimbizwa kwenye hospitali zinazoweza kudili na dharura kubwa.